Habari yako?
Habari zangu sijaziandika wewe.
Yaani nimeambiwa shamba langu lachukuliwa, kumbe ni ukweli.
Wewe una wazimu, ili shamba lako hili. Ili wewe unataka kupigwa wewe.
Yaani hili shamba lote alikutosha mpaka uingie kwangu wewe.
Mimi nakuona unataka kupigwa wewe.
Wewe una wazimu wewe.
Wewe unaonyesha nini wewe?
Ili shamba likutosha mpaka uingie kwangu wewe.
Wewe la kuhusu mayo, mayo ananipiga hiyo.
We, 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 we.
Anipiga na shamba langu. Eh.
Jamani, nyinyi si ni watu wazima, mbona mwateta?
Amechukua shamba langu huyu.
Kwa hebu mwache, mwache.
Kwani alimtosha hili shamba?
Hebu mwache.
Eh.
Kwani mna shida gani nyinyi lakini? Eh? Haya huku kupigana mapigana kitu. Hebu mmoja nieleze baada mwingine, maana sasa kupigwa kelele.
Mimi mama.
Ah.
Ngoja, kama ni wewe mtu achukua shamba lako ungemfanyaje?
Na
Mimi mama, hili shamba la marehemu babu yangu.
Muongo.
sasa sikizeni. Sitaki kesi. Tusikizaneni hapa. Ushawahi kusuluhisha mzozo wako kupitia usuluhishaji? Yaani namaanisha kwa wale wazungu mediation. Kama haujawahi kusikia, tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu, yaani Alhamisi ijayo, hapa hapa ndani ya koti za Kwale tutakuwa tuna uzinduzi rasmi wa the Court Annexed Mediation hapa hapa ndani ya koti, ili tuweze kueleza wewe mwananchi, mimi na wewe tuweze kujua ni nini ama ni vipi tunaweza kutatua mizozo yetu kupitia mediation. Si mzee Jiha huyu jamani. Mbona ndala hapa Jumapili hii jamani? Fanya nini? Yeye. Mzee Jiha.
Arsenal imechukua kikombe.
Nini masuala ya Arsenali ya kazi gani?
Ah. Pole mama, ndoto.
Una shida gani? Mbona umelala na Jumapili saa hizi unalala hapo na nini?
Amba wewe uliniambia leo kuna hiyo meditation hii ya watu kusuluhishwa.
Ni Alhamisi tarehe 15. Wewe mbona ukuja leo tena unalala na jembe lako? Yaani ulipotoka kule shambani umekuja straight hapa.
Naona mimi yawanie ndio siekwe.
Sio leo mzee wangu. Mediation inakusaidia wewe kuweza kurekebisha yale mahusiano ambayo uko nayo pale nje. Hivyo basi usiache nyuma, tukutane Kwale kotini tarehe 15 mwezi wa 5, tuje tuelimishwe, tuje tuelewe ni nini maana mediation na ni vipi tunaweza kutatua mizozo yetu kupitia mediation. Karibuni Kwale kotini.